E bana, Diamond Platnumz azua balaa jipya huko mjini Instagram baada ya kumposti Dylan na kuandika maneno fulani hivi ambayo ukiyatafsiri unaweza ukajiuliza mara mbili mbili, hivi Diamond Platnumz alikuwa na maana gani kwa kumposti huyu mtoto alafu kuandika maneno ama ujumbe mzito kiasi hiki, ambapo mashabiki wamehisi huenda labda hilo ni dongo kwenda kwa mama yake Diamond Platnumz ambaye ni Mama Dangote. Wewe mwenyewe unafahamu Diamond Platnumz ana watoto wanne ambao tunawafahamu, japo kwenye interview yake ya mwisho pale Wasafi alizungumza kwa habari ya kwamba huenda akawa na watoto sita, lakini tunaowafahamu na ambao tutawazungumzia ni hawa watoto wanne. Na unafahamu miongoni mwa watoto wao mtoto mmoja tu Dylan ndo amekuwa ni mtoto ambaye anakuwa anasemwa sana kwenye mitandao ya kijamii kwa namna ya kwamba ni mtoto ambaye kama anatengwa fulani hivi na hii familia ya Diamond, ukizingatia Diamond ameshakiri kwamba yeye ni mtoto wake, na Diamond pia anaonyesha mara nyingi sana kwamba anampenda, lakini ndo hivyo familia yake especially mama yake mzazi ameonekana yuko nyuma kabisa kwenye kumpenda huyu mtoto. Hata katika posti zake hatujawahi kuona akimposti huyu mtoto, kitu ambacho watu wengi sana wanakuwa wanajiuliza kwamba je, huyu mtoto kwani sio damu ya Diamond au ni kwa nini mama unafanya kitu kama hiki? Sasa unafahamu Diamond Platnumz naye amekuwa si mtu wa kumposti sana Dylan. Of course labda kwenye zile siku muhimu kama birthday ndo unamuona na mpost kwenye Insta story yake, lakini siku za hivi karibuni pia tumeona aliposti picha akiwa mtoto peke yake. Dylan alimtembelea pale nyumbani, akawa ameposti picha kwenye karibu na ile kabati lake la tuzo. Watu wakasema mbona hii imekuwa ni tofauti? Mbona Diamond Platnumz watoto wako wengine wakija unakuwa una hang out nao yani pamoja, unakuwa mara nyingi sana unaposti picha za pamoja na mambo mengine kama hayo, mbona huyu umeposti picha ukiwa peke yako? Na kwenye Insta story yake pia aliposti picha akiwepo Dylan anacheza mwenyewe kule nje. Watu wakajiuliza jamani, mbona mambo yanakuwa hivi? Lakini kwa upande mwingine Mama Dangote hakuonekana kabisa akimposti huyu mtoto kwamba ameenda pale, tofauti na watoto wengine ambavyo walikuwa wanaenda pale wanacheza na bibi yao na mambo mengine kama hayo. Kwa stories zikazidi kuongelewa. Kwa upande wake Diamond Platnumz, kumbe na yeye anajisikia vibaya, yeye kama baba mzazi wa huyu mtoto anakuwa hapendi sana pressure ya mashabiki kwenda kwa mtoto wake. Ameamua kufunguka kwa mara ya kwanza na kumtia moyo mtoto wake kwamba no matter what people says, wewe utabaki kuwa mtoto wangu, jikaze mwana wa Dangote na mambo mengine kama hayo. Yani ameandika ujumbe japokuwa ni kama amezungumzia yani kwa habari ya kwamba ni maneno yaliyopo kwenye wimbo wa Karibu ambao ameuimba Diamond Platnumz, ambao ameuimba Mbosso akishirikiana na Diamond Platnumz. Lakini ukiangalia hiyo mistari watu wanajiuliza hivyo wimbo una mistari mingapi au una maneno mangapi? Kwa nini uandike maneno hayo alafu mbaya zaidi ukaweka hapo picha ya Dylan? Kwa nini umefanya kitu kama hiko? Mbaya zaidi ameposti hiyo picha alafu baada yani ameposti hiyo picha alafu lisali moja baadaye akaja akaposti Mama Dangote picha ya watoto wawili ambao walikuwa wanazungumza na baba yao kupitia video call, Tiffah pamoja na NJ. Bado akaendelea na slogan yake ile ya mapacha watatu na mambo mengine kama hiyo. Sasa watu wanajiuliza kwamba hivi ni kwa nini Mama Dangote anafanya hivi? Amemwona kule Diamond amemposti Dylan, yeye amebadilisha upepo, amewaposti watoto wale wawili tu ambao Tiffah na NJ ambao ndo wanapendwa sana na yeye kama bibi. Unaona, Diamond Platnumz aliposti picha mbili za Dylan, then akaandika dunia ni mafuriko, mvua kote, wanadamu mioyo matope, ukitukanwa mwiko usiogope, jikaze mwana wa Dangote. Hashtag karibu by Mbosso featuring Diamond Platnumz, track number 6 on Mbosso, hashtag definition of love album. Na akaandika hashtag nyingine kwa maana ya kwamba umekamilika kwa 100%. Sasa watu wakawa wanajiuliza kwa nini Diamond Platnumz umeandika maneno kama haya kwamba dunia ni mafuriko, mvua kote, wanadamu mioyo ya matope, ukitukana mwiko usiogope, jikaze mwana wa Dangote. Ina maana mwana wa Dangote ni nani? Ni huyu Dylan. Kwa anamwambia kwamba dunia imechafuka, yani ni mafuriko, mvua kote, wanadamu mioyo yao ni matope, yani hawana zuri, hawana jema, kwa maana kwamba hata kama ukitukanwa ni mwiko, wewe usiogope, jikaze tu mtoto wangu. Kwa maana kwamba anafahamu, japokuwa sawa ametuambia ni wimbo kutoka kwenye albamu ya Mbosso, wimbo namba 6 kutoka kwenye albamu ya Mbosso ambayo bado haijatoka, unaona ila imeshakamilika, ambapo huo wimbo ameshirikiana na Diamond Platnumz. Sasa mtu anajiuliza kwamba ina maana huu wimbo ni dedication ama ulikuwa maalum kwa ajili ya mtoto huyu, ama ni kwa nini ameandika mistari hiyo alafu akamposti na akaposti na picha ya Dylan? Ina maana hata yeye pia anachoshwa, lakini pia anaumizwa.
Na kuona mashabiki wanamsema vibaya huyu mtoto kwamba yeye hapendwi kwenye hii familia, tofauti na Tiffah pamoja na Naseeb Junior. Na unafahamu vile ambapo kwenye interview yake ya mwisho aliulizwa kwamba ni kwa nini unaonekana upo karibu sana na Tiffah pamoja na NJ, akatoa sababu kwa maana kwamba pindi hao watoto wanazaliwa alipata muda mrefu wa kuwa nao, kuzoeana nao na kuona mara kwa mara, tofauti na Dylan, lakini pia tofauti na Nillan. Kwa maana kwanza Nillan alipozaliwa tu hajakaa sana akachukuliwa na mama yake kwenda zake South Africa, ndio kile kipindi ambacho waliachana rasmi Zari pamoja na Diamond. Alitoa hiyo sababu na akazungumza tena akasema, Dylan mimi sio kwamba sipo karibu naye, nipo karibu naye na napiga naye picha nyingi sana, naonana naye mara kwa mara, lakini ndio hivyo hatuposti mara kwa mara. Sasa tunajiuliza kama unaona naye mara kwa mara, kwa nini basi usitoe mzizi wa fitina kwa kumposti mara kwa mara ili watu wasiendelee kuwa na mitazamo tofauti ambayo wanahisi juu ya huyu mtoto. Sijajua ni kwa sababu gani, lakini tunamwona sasa hivi Diamond Platnumz amekuwa ni mtu ambaye hakai sana na mposti Dylan. Na hisi hii itakuwa ni fundisho kwa watu wote ambao wanahisi huenda hana mapenzi kabisa na huyu mtoto, zaidi kwa mama yake Diamond Platnumz, kwa sababu yeye ndiye miongoni mwa watu ambao wanaonekana hawapo karibu na huyu. Kwa sababu siku za hivi karibuni Diamond Platnumz aliposti kwenye Insta story yake akiwa anaongea video call, yani screenshot za video call, alikuwa anazungumza yeye pamoja na Tiffah, lakini kwa upande mwingine yeye alikuwa anazungumza pamoja na Naseeb Junior kutoka kule Kenya. Sasa tu akajiuliza, Diamond una watoto wanne, mbona hapo unazungumza na watoto wawili tu? Nillan yuko wapi? Lakini Dylan yuko wapi? Huenda yale maneno yamefanya nini, yamemuumiza. Lakini vile vile siku ya jana aliposti Insta story screenshot nyingine akiwa anazungumza na Tiffah pamoja na NJ. Unaona, pamoja na huyu pamoja na NJ ambaye ni Naseeb Junior. Watu wakajiuliza tena, mbona tena hawa wawili hatujakaa sawa? Ndio akaposti ile picha. Sasa nahisi alichezea povu zito kwa mashabiki, akamwambia mbona tena umezungumza na hao? Ndio maana akazungumza kwa habari hiyo kwamba duniani kote mvua mafuriko, bana, usiogope kusemwa na mambo mengine, kama ukitukanwa mwiko usiogope, jikaze mwana Dangote. Hatujakaa sawa. Mama Dangote akachukua zile screenshot ambazo aliziposti kule kwenye Insta story ya Diamond Platnumz akaziweka pale, akaandika mapacha watatu. Unakumbuka kwenye ile posti nyingine Mama Dangote akasema picha inajieleza. Watu wakajiuliza picha inajieleza na maana Diamond ana watoto wawili tu, hawa watoto wawili ndio damu yake. Nakumbuka nilikusogezea hapa hii story. Mama Dangote ameposti tena hii picha akazungumza kwa habari ya kwamba mapacha watatu, yule mtoto kule hajamuweka hapa wala Nillan hajamuweka. Je, ni kitu gani ambacho kinaendelea? Lakini kwa upande mwingine wa mashabiki huku wanazungumza kwa habari ya kwamba Diamond Platnumz anatafuta kiki apate attention ya kuzungumziwa sana, kwa sababu unafahamu wiki mbili hizi kumekuwa na story nyingi kuhusiana na Harmonize pamoja na Kajala, mara Paula na Rayvanny. Kwa unaona kabisa Diamond ni kama alififia kidesign fulani, kwa hiyo hapa anajaribu kujifufua ili watu wazidi kumzungumzia sana. Sasa watu wanasema jamani, Diamond Platnumz ni sawa unatafuta new kiki, basi tafuta kiki nyingine, kwa sababu za watoto tumeshazizoea, ndio maana watu wanaziignore, yani hazina mvuto kwa sababu hizo tumeshazizoea, zishazungumzwa sana, ni vitu vya kawaida sana. Tafuta kitu ambacho kitafanya tofauti, watu wahamishe upepo kutoka kwa Harmonize waje kwako, kwa sababu unafahamu mashabiki wanazungumza kwa habari ya kwamba Diamond anaumizwa sana na vile Harmonize anavyokuwa na trend, na msanii anavyo trend, jua kwamba hata chat yake pia inaongezeka, watu wanazidi kumfuatilia, watu watatamani kumfahamu, followers wengi anapata na mambo mengine kama hayo. Kwa hiyo Diamond inamuumiza, kama kwa upande wa mshindani wake ni kitu ambacho kinamuumiza, watu wanasema ndio anatafuta kiki kwa upande huu hapa, lakini atafute kiki nyingine, atafute kitu ambacho ni cha kustaajabisha zaidi, sio cha kawaida kuliko hivi vitu vya watoto mara kwa mara tumeshavizoea. Yani kiki za watoto watu wanasema wameshazizoea na mambo mengine kama hayo. Sasa issue ni nyingi sana, lakini bado maswali yanakuja mengi sana kwa upande wa Mama Dangote kwamba ni kwa nini bado hana ule moyo wa kuwapa kipaumbele wajukuu zake wengine like Dylan pamoja na Nillan, especially huyu Dylan Dully, mtoto wa Hamisa Mobetto aliyezaa na Diamond Platnumz. Naye Diamond hapa ameposti huu ujumbe kuashiria kwamba yani anajisikia vibaya kwa wale wote ambao wanarusha mapovu mazito sana kwa huyu mtoto, afu kizingatia ni mtoto mdogo haelewi kitu chochote, na ndio maana mara nyingi sana watu wanamwambiaga Mama Dangote, we ni mtu mzima, bora hata chuki kama upo nayo kwa mama yake mzazi huyu.
Huyo mtoto uonyeshe tu kwa mama yake mzazi, lakini sio kwa mtoto. Huyo ni malaika ambaye haelewi kitu chochote, anatakiwa umpe heshima yake, unatakiwa umpe upendo wake, kwa sababu baba DNA imeonyesha kabisa kwamba ni mtoto wake halali. Wewe inakuwaje ukatae na mambo mengine kama hayo? Mimi sijui kwako mtazamo wako ni upi kwa kutokana na hii issue. Uta drop comment yako kuniambia, je, ni kweli unahisi hayo maneno ya Diamond ameyazungumza kwa upande kwa kumlenga mama yake, kwa sababu naye ni miongoni mwa watu ambao hawaonyeshi sapoti kubwa sana kwa mtoto huyu Dylan, ama amerusha kombora tu kwenda kwa mashabiki wote ambao wana chuki ama wanazungumza sana kuhusiana na huyu mtoto? Uta drop comment yako kuniambia maoni yako, lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Sina la ziada, nikutakie.